Mtazamaji na mfuatiliaji wa JMTV, jana bila shaka unakumbuka kwamba nilikufahamisha juu ya tukio la kuzama kwa meli kubwa ya Urusi aina ya Sergei Kotov, ambapo idadi ya watu waliofariki na kujeruhiwa bado ilikuwa haijawekwa wazi kuhusu wangapi wamefariki na wangapi wamejeruhiwa. Taarifa ambayo imetoka hivi punde kuhusu kuzama kwa meli hiyo ni takribani wahudumu 27 wamethibitishwa kujeruhiwa kutokana kuharibiwa kwa meli ya doria ya Urusi ya Sergei Kotov karibu na eneo la Crimea. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka kwa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraine HUR ambayo imechapisha tarehe 6 Machi 2024. Siku moja awali shirika hilo liliripoti kwamba mabaharia 7 wa Urusi waliuawa na 6 kujeruhiwa na wafanyakazi 52 waliokuwa ndani ya meli hiyo huenda walihamishwa wakati wa mashambulizi juu ya meli hiyo, ambapo zaidi ya wafanyakazi 20 walipata majeraha ya ukali tofauti, shirika hilo limesema kwenye Telegram mnamo Machi 6, na kuongeza kuwa taarifa kuhusu majeruhi zitaendelea kuwekwa wazi. Shirika la ujasusi la kijeshi lilithibitisha tarehe 5 mwezi Machi kwamba meli ya doria ya Project 22160 iliharibiwa katika eneo la Kerch Strait baada ya kupigwa na ndege za majini za nchi ya Ukraine aina ya Magura V5. Katika mazungumzo yanayodaiwa kuingiliwa na huduma za ujasusi za Ukraine, kamanda mmoja wa Urusi alidai kuwa meli hiyo ya doria ya Urusi ilikuwa na helikopta juu ya meli hiyo, Ukrainska Pravda imeripoti ikinukuu vyanzo ambavyo havikutajwa kwamba usafiri wa Urusi aina ya KA-29 ya kupambana helikopta iliharibiwa pamoja na chombo hicho. Vikosi vya Urusi pia vilikuwa vinapanga kuweka mfumo wa kujilinda dhidi ya ndege kwenye meli ya doria ya Sergei Kotov, kulingana na msemaji wa HUR Andriy Yusov. Sergei Kotov ni moja ya meli kadhaa za Urusi zilizoripotiwa kuharibiwa na vikosi vya Ukraine mnamo mapema mwa mwaka huu 2024. Meli ya kuwatua watu wa daraja la juu ya Urusi Kaisar Kunikov ilizama katika Bahari Nyeusi baada ya kushambuliwa na ndege za kivita za Ukraine zisizokuwa na rubani. Hivyo Ukraine imeendelea kuitia hasara nchi ya Urusi katika vita hivi, ambapo tangu mwanzo wa uvamizi huo Ukraine imefanikiwa kuzishambulia meli kubwa za Urusi ikiwemo meli kuu ya cruiser Moskva mwezi Aprili 2022. Sergei Kotov ni moja ya meli tegemezi katika kufanya doria ndani mwa Bahari Nyeusi dhidi ya uvamizi wa Ukraine nchini Urusi. Meli hiyo ilikamilika kujengwa mnamo mwaka 2016 na kuzinduliwa rasmi Januari 29, 2021 na kuzama baharini Machi 5, 2024 baada ya kushambuliwa kwa droni za jeshi la Ukraine. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo ipo hadi sasa juu ya meli hiyo ambayo imeripotiwa kuzama baharini mara baada ya kushambuliwa na vikosi au jeshi la Ukraine kupitia ndege zake zisizokuwa na rubani.